Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'd, ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyibatan mubarakah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea ndugu Islam na jalsa yetu hii ya kukujibuni maswali yenu ambayo kwamba yametufikia kwa kadiri tunavyofahamu kwa mujibu wa maelekezo ya wenye ilmu. Swali la kwanza linasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nini hukumu ya mwanamme ambaye mke wake hataki kusali? Taban, huyu mwanamme ambaye kwamba mke wake hataki kusali, itakuwa ama huyu mwanamke sala hiyo anaikanusha, kwa maana kwamba anasema yeye huyu mwanamke kwamba kusali si lazima, kusali si wajibu, kusali si faridha, anasema hivyo huyo. Ikiwa anasema hivyo huyo mwanamke, basi huyo kukaa naye ni haramu, hakuna ndoa yani hasa aslan, kwa sababu huyo ni mwanamke kafir mushrik au kafira mushrika, na mwanamme wa Kiislamu bali mwanamke haijuzu kuwaoa watu ambao kwamba wanashirikina sio Waislamu, isipokuwa wale ambao kwamba Qur'an imewataja kwa sharti maalum, nao ni ahli kitabi kwa sharti maalum zikipatikana. Hali ya pili, iwe huyu mwanamke hasali, lakini hakanushi yeye, anakubali kwamba sala ni wajibu na ni haki na Uislamu ni haki, kila kitu anaikubali. Huyu mwanamke atakuwa ni asi. Kwa hivyo atajaribu kumnasihi kadiri anavyoweza, atamnasihi, atampa mawaidha, atamnini, mpaka akiona kashindwa tena, basi huyu mwanamke hana kheri kwa hakika, ni bora kuachana naye akatafuta mke mwingine ambaye kwamba ana kheri, anasali. Lakini kuendelea kukaa na mwanamke kama huyo tena, kwa sababu mtu aliyekuwa hasali kwanza anaweza kufanya chochote. Alama moja mtu kwamba ambaye kwamba anaweza kufanya chochote ni mtu ambaye kwamba hasali. Ikiwa mtu hasali, basi jambo lolote anaweza kufanya kwa kesi kubwa tena. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kwamba tofauti baina ya Muislamu au Uislamu na ukafiri ni kuacha sala. Si lazima awe kafiri mushrik kwa mujibu wa kauli ya jumhuri ya wanavyuoni, anaweza akawa ni kafir neema au kafir duna kufur. Lakini kwa hali yote hili ni jambo zito, ni katika madhambi makubwa, na madhambi makubwa kama vile ambavyo kwamba mke kwa mfano mume wake hasali na akishampa nasaha mpaka akachoka, hakuweza, hakutaka, basi mke anakuwa na dai, anakuwa na haki ya kudai talaka vile vile. Na halikadhalika mume akiona kwamba mke ndio katika hali kama hiyo, huyu ndio partner wako wa maisha yako, wa future yako, mlezi wa watoto wako. Kwa hivyo kama yuko katika hali kama hiyo na hataki kabisa, umeshindwa kumrekebisha, basi anaweza kutokana naye akatafuta mwingine. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.